Hello familia yangu ya SnS. Ujue mimi huwa napenda sana kupika, lakini nikasema kwa nini nisifanye kitu katika pale ambapo napata nafasi ya kupika chochote nyumbani, niwe na document alafu nawaonyesha ni jinsi gani ya nilivyotengeneza. Unajua mapishi, kila mtu anakuwa na aina mbalimbali ya mapishi na inaweza ikawa ni samaki, lakini kila mtu akampika kwa aina yake tofauti. Kama mimi leo nina pishi la samaki mbichi Sangara. Mimi huwa napendelea sana samaki wa maji baridi. Samaki wa baharini kidogo huwa wananishinda kula, yani wananishinda kabisa. Kwa hiyo huwa napendelea samaki wa maji baridi Ziwa Victoria, ambapo leo nina sato, ambapo sato mbichi, amini Sangara mbichi. Nitampika Sangara mbichi, sio wa kukaanga, Sangara mbichi. Na Sky huwa anapenda Sangara mbichi. Kama sio Sangara basi yule kibambala, Sangara yule ambaye amekaushwa. Kwa hiyo tuna samaki mbichi, Sangara mbichi, tuna tui zito la kwanza, tui la nazi, tuna tui la pili, tuna maziwa fresh, tuna nyanya ambazo zimekuwa blend, alafu na tuna viungo. So nitaanza kwa kukaanga kitunguu, maji, karoti na hoho. Mafuta yangu yashapata moto. Mafuta yangu yashapata moto, na huwa napendelea kutumia mafuta ya alizeti. Na mafuta ya alizeti ni mafuta ambayo yamenikuza. Si unajua Singida ni wanazalisha zao la alizeti. Kwa hiyo mara nyingi sana kule hautapata mafuta mengine zaidi ya mafuta ya alizeti. Na ndio mafuta maarufu sana. Hata huku mtu akiwa anauza kwa huku Dar yanakuwa na bei sana. Kwa hiyo nitaanza kwa kukaanga kitunguu changu. Kitunguu, karoti, hoho huwa napenda kumix pamoja. Kwa hiyo mpaka vitakapokuwa brown kidogo, huwa sipendi sana viwe brown sana, vinakuwa tu brown kidogo, taweka nyanya. Kwa hiyo twende pamoja ili muone mimi huwa napikaje samaki mbichi. Si unajua tena kila mtu ana aina yake ya kupika, kila mtu. Ndio maana unaambiwa mboga moja lakini mapishi tofauti, ama mchele wa aina moja lakini mapishi tofauti. Kwa hiyo mimi pia nina aina yangu ya jinsi ya kumpika samaki mbichi. Kwa hiyo nimeona ni share na nyie kidogo, pengine kuna utofauti kidogo wa pishi hili la samaki mbichi. Vitunguu vina nani? Okay, vitunguu vya huwa yani sipendagi sana vitunguu vyo vya brown, yani vinakuwa vinaelekea kama no, napenda viwe kidogo ili kuwe na ladha na mboga isiwe chungu. Kwa hiyo naweka nyanya yangu, nyanya ambayo nime grate kwenye ile wanaita nini? Wanaita nini? Kwaruzo. Nimeikwangua nyanya yangu. Mara nyingi wengi wao huwa wanapenda kuiblend, lakini naonaga kama ukiblend kuna kiharufu fulani hivi cha mashine sijui nini nini, yani kiharufu fulani hivi cha ile blender kinatokeaga kwenye mboga. Kwa hiyo naonaga ni bora nisigine kwenye ile grater ya nani ya kuangulia either nyanya, kitunguu ama nini. Na napendeleaga kukwangua nyanya ili nipate nyanya laini kabisa. So naweka, nafunika ili nyanya yangu iweze kuiva vizuri. Na wanasemaga kwa mbali nyanya waga na mafuta. So naifunika ili nyanya iweze kuiva.
Wakati nyanya yangu inaendelea kuiva, tunaweka chumvi. Tunaweka chumvi. Huwa napenda kuweka chumvi ambayo najua sitaongeza. Kwa hiyo tunaweka chumvi, tunaiacha chumvi iive na yenyewe pia pamoja na nyanya. Wakati huo tunaandaa limao. Limao lenyewe halina hata maji, na maji kidogo. Huwa napenda kutumia limao pamoja na ndimu. Unajua ndimu ina kiharufu fulani hivi amazing. Limao hili napenda kuweka limao nachanganya na ndimu kwa mbali ili kukata shombo fulani, though shombo ya ile ya samaki yani huwa sipendi itoke sana, kwa sababu ukiweka mfano, kwa nini sijaweka kitunguu saumu? Kwa sababu napenda ile pure samaki yabaki kuwa, yani ile ladha ya samaki inasikika. Ndio maana ninapendelea zaidi kutumia ndimu au limao ili kukata ile shombo kidogo badala ya kuweka viungo vingi. Yani unajua samaki unamweka viungo vingi, utamweka kitunguu saumu, utamweka sijui tangawizi, sijui utamweka nini, mpaka hadi anapoteza ladha kabisa, yani ile ladha ya samaki hauisikii. Sasa mimi huwa napendelea tu kutumia ndimu na limao, ndimu moja limao moja basi. Na ndimu waga inaleta kiharufu fulani hivi pamoja na limao, ukichanganya pamoja unapata taste amazing. So ukiweka shombo fulani inatosha. So napendelea kuweka hivyo. Ujue kila mtu na mapishi yake. Mimi ninawawekea aina yangu ya upishi wa samaki mbichi. Tayari tumeshapata nani yetu. Nisubirie kule nyanya zangu zikiwa tayari, tutaendelea na hatua nyingine. So mmeona kama mnavyoona nyanya yangu imekauka yale maji na sasa hivi imeiva kabisa, kama unavyoona imeiva vizuri kabisa. Kwa hiyo ninachofanya, ninachukua bakuli, natoa, sitoi nyanya yote, natoa kidogo, natoa, nabakiza kidogo sana. Nachukua tui langu la kwanza, amini la pili, nachukua tui la pili la nazi naweka. Nachukua tui la pili la nazi naweka. Nachukua maji yangu kidogo naweka, alafu nachukua samaki wangu namweka. Nachukua ile nyanya yangu niloiweka namwagia kwa juu. Umeona?
Kwa juu. Nachukua nini? Nachukua limao langu na ndimu pamoja na maziwa. Maziwa haya hapa robo naweka. Instead of kuweka maji, unaweka maji kidogo sana, lakini karibu asilimia kubwa sana ya vitu vya maji maji unatumia tui pamoja na nani. Alafu nachukua ndimu yangu pamoja na limao niloikamua na mwagia. Natikisa kidogo ili mchanganyiko wa nyanya pamoja na maziwa pamoja na ndimu. Alafu unafunika nusu mwezi. Wanasema nusu mwezi ili tui maziwa na lile tui lako uliloliweka nusu mwezi. Nusu mwezi hivi. Hufuniki, sijui umeelewa? Yaani hufuniki, yani kote unafunika nusu mwezi, unafunika hivi nusu, ili tui lako lile la pili uliloliweka pamoja na maziwa yasikatike. Unaacha inachemka, alafu tukirudi tutamalizia na vitu vilivyobakia. Kama mnavyoona mboga yangu, alafu huwa sijui kwa nini huwa siogopagi kuungua jamani. Kama mnavyoona mboga yangu hiyo, nataka niweke tui lile la kwanza kidogo sana, kidogo sana, alafu ile jingine unaona? Jamani. Hebu ona mchuzi ulivyo mzito. Angalia mchuzi mzito. Mnakumbuka mwanzo wakati naanza kukaanga vitunguu nilibakiza hoho kidogo. Huwa napenda kubakiza hoho kidogo kama mboga ikikaribia kuiva naweka kwa juu. Na hii naweka kwa juu huwa sitaki ichemke sana ikalainika, na pia inaletaga flavor, harufu fulani hivi amazing. Kitu cha mwisho ambacho ninapenda kumalizia, hizi pilipili si mnazijua, wanapenda kuziita mwendo kasi pilipili, mwendo kasi pilipili, huwa zina harufu nzuri sana. Kwa hiyo huwa napenda kutupia namna hii, siipasui, yani nitahakikisha haipasuki kwa sababu ikipasuka watoto wangu watashindwa kula. Kwa hiyo ninaiweka hivi na sitaiacha ichemke mpaka ilainike. Kwa hiyo ninaiweka hivyo nipate tu ile flavor, nipate tu ile harufu ile ya pilipili hii ya mwendo kasi, inanukiaga vizuri sana. Kwa hiyo naitupia tu hivi iive tu nipate kile kiharufu, basi isipasuke, maana ikipasuka hey, hiyo ni kesi nyingine, watoto wangu hawataweza kula. Kwa hiyo unaona mboga yetu iko tayari, sangara mbichi.
Nikaamua kumpika akiwa mbichi, sijataka kumkaanga wala nini. Na ingredients zangu ama viungo nilivyotumia: nyanya, karoti, hoho, tui la nazi, maziwa fresh kabisa, robo lita tu yanatosha.
Kuwakukosa wali.
Na nimetumia maji kidogo sana kama kikombe cha chai tu, lakini vingine vyote nimetumia maziwa pamoja na tui la nazi. Na ukishamaliza mboga yako unaweza ukailia na wali, unaweza ukailia na ugali, unaweza vile vile ukatengeneza chapati zako za kusukuma pia ukalia na mboga hii. Nataka nimpakulie mzee wangu kidogo wali ambao tayari nishaupika na nimetumia tui, nimeweka na tui la nazi pia na kisamaki. Yeye anapenda pilipili, kwa hiyo namwekea na pilipili hapa. Hey, mboga ambayo anaipenda mzee. Sio nimuongezee samaki, no, samaki mmoja anatosha bwana. Haya. Kijiko. So guys, tuonane tena katika pishi letu lijalo. Stay tuned na mtajua tutaenda kupika kitu gani kingine. Kwaherini na asanteni sana na karibuni tule basi samaki jamani. Muonje mapishi yangu. Bye bye.